Monday, the 9th of October, 2023. A very good afternoon to you. You're right on time for KTN News Desk as we have a look at some of the news making headlines right here in the country and around the world. My name is Purity Museo Nzuki. Let's begin from Meru County, where a section of opinion leaders from the county have urged politicians to stop fueling divisions in the county by pushing to have Governor Kawira Mwangaza impeached, saying the retrogressive drive could worsen their current economic tribulations. The leaders pointed accusing fingers at the former and current elected leaders for inciting the MCAs to impeach Mwangaza to advance their selfish interests. Mwangaza, who got elected on an independent ticket, is at the risk of a second impeachment just 10 months after the Senate saved her from being ousted, saying the grounds MCAs raised, they were not watertight. In the current attempt to unseat Mwangaza, the MCAs accuse the county boss of using her gender to manipulate her public image and create a reception of the MCAs are being biased. The MCAs cite that Mwangaza has been using public resources to fund political activities by gathering her loyalists to cheer her during the events.
Viongozi wetu wa Meru, tukianza na Waziri Linturi na few of our MCAs eti na business community walikuwa wamekusanyika hapa kupanga vile watachanga pesa ya kupeleka gavana wa Meru nyumbani.
Gavana alichaguliwa na wananchi katika uchaguzi, na sisi tumesema, na ndio maana umeona wametoroka, wamechange venue, kwamba kama kuna kitu hatutakubali kuongea juu yake ni impeachment ya gavana wetu wa Meru, kwa sababu gavana anafanya kazi na wananchi hawana shida na kazi ya gavana.
Kama kweli Kiraitu anapenda Ruto, tunataka avunje chama yake Ambasi, waingie Kenya Kwanza. Ukweli ama uongo? Kweli. Tunataka Mpuru Aburi kama ako serious, ako kwa Kenya Kwanza, tunataka avunje chama yake ya Nopeu aingie Kenya Kwanza, chama ya UDA.
Aim yao kubwa ni 2027 waharibu ground ile ya Meru ili wapate mahali ya kuingiza hawa makatero wa Azimio. Na ndio maana Ruto tunakualika. Ukisikia unataka kuja kuunganisha wa Meru, naibu president anasema anakuja kuunganisha wa Meru na kiongozi ambaye ni waziri Kenya yote na viongozi ambao wamepigiwa kura wanasimama wanasema ati deputy president asikanyange Meru. Kwani deputy president ni wapi Kenya hajaruhusiwa kukanyanga?
Rais wetu president, unakumbuka viongozi wa Meru wale elected MPs walisimama wakakwambia usiingilie mambo ya Meru. Ninakuomba uingilie Meru sababu sisi sio ati hatujatoka Uganda, hatujatoka Tanzania, sisi ni wa Meru, sisi ni wa Kenya. Kwa hivyo uko na right ya kuingilia maisha yetu kama sisi wa mama tume.